Kwako kijana unanisikiliza, kama ni kijana unatazama video hii na kwa sasa hivi tunasema haupo katika majukumu mengi, na majukumu makubwa tunasema ni ya kifamilia, kama una familia unayoiongoza, otherwise umejitakia. Lakini kama kijana sasa hivi una majukumu, tunasema huu ndio muda wa kutake risk, ni muda wa kujaribu kile unachokifikiria. Kwa mfano, una biashara fulani unafikiria kwamba nikifanya biashara naweza nikafanikiwa kwa kiasi fulani, nikifanya biashara nikiwa na hii pesa nikawekeza sehemu fulani naweza nikafanya kitu fulani. Fanya sasa hivi, kwa sababu baadaye ukishapata familia, umeshaoa, una mke anakutegemea, baadaye imefikia ile wakati ambapo wazazi wanasema tuna kijana wetu, tunaweza tukaomba kitu fulani tukamtegemea akatusaidia. Una dogo zako akasema sasa hivi tunaweza tukamwomba kaka pesa fulani akatusaidia, au dada akatusaidia. Huo wakati hautaweza kufanya unachotaka ukifanya sasa hivi. Kwa hiyo ni heri ukafanya, ukajaribu, ukishindwa ulishindwa, lakini ulijaribu. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kufanya, lakini ukisema ufanye baadaye, umeingia kwa majukumu, unasema mimi kwanza biashara fulani mpaka nisubirie niingie kwenye ndoa, labda niwe na mtu fulani ndo nitaanza biashara, utakuwa umechelewa, kwa sababu utakuwa unaifanya bila uhakika, na unapofanya bila uhakika unaweza ukaingia ukapata hasara, na ukishapata hasara kinachotokea nini? Utakuwa umelostisha au umewaangusha walioko nyuma yako, wanaokutegemea nyuma yako, na baadaye kitakachofuata ni lawama. Wataanza kukulaumu, watakuona mzembe, na kweli utakuwa ni mzembe, kwa sababu ulishindwa kutumia muda wako wa ujana kujitengeneza, kutafuta hicho unachokitafuta, na umesubiria wakati ambapo kuna watu wa kutegemea nyuma. Kwa hiyo vijana, kwa ufupi, huu ndio muda wa kutake risk. Una kitu chochote unataka kufanya, unataka kujaribu, fanya sasa hivi. God plus effort equal to success, believe me. Kwako kijana unanisikiliza, kama ni kijana unatazama video hii na kwa sasa hivi tunasema haupo katika majukumu mengi, na majukumu makubwa tunasema ni ya kifamilia, kama una familia unayoiongoza, otherwise umejitakia. Lakini kama kijana sasa hivi una majukumu, tunasema huu ndio muda wa kutake risk, ni muda wa kujaribu kile unachokifikiria. Kwa mfano, una biashara fulani unafikiria kwamba nikifanya biashara naweza nikafanikiwa kwa kiasi fulani, nikifanya biashara nikiwa na hii pesa nikawekeza sehemu fulani naweza nikafanya kitu fulani. Fanya sasa hivi, kwa sababu baadaye ukishapata familia, umeshaoa, una mke anakutegemea, baadaye imefikia ile wakati ambapo wazazi wanasema tuna kijana wetu, tunaweza tukaomba kitu fulani tukamtegemea akatusaidia. Una dogo zako akasema sasa hivi tunaweza tukamwomba kaka pesa fulani akatusaidia, au dada akatusaidia. Huo wakati hautaweza kufanya unachotaka ukifanya sasa hivi. Kwa hiyo ni heri ukafanya, ukajaribu, ukishindwa ulishindwa, lakini ulijaribu. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kufanya, lakini ukisema ufanye baadaye, umeingia kwa majukumu, unasema mimi kwanza biashara fulani mpaka nisubirie niingie kwenye ndoa, labda niwe na mtu fulani ndo nitaanza biashara, utakuwa umechelewa, kwa sababu utakuwa unaifanya bila uhakika, na unapofanya bila uhakika unaweza ukaingia ukapata hasara, na ukishapata hasara kinachotokea nini? Utakuwa umelostisha au umewaangusha walio.